Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya subscribe, kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko na taarifa muhimu sana na muhimu sana kutoka klabu ya Simba Sport Club inayemhusu winga wao, winga machachari kabisa anayejulikana kwa jina la Kibu Denis Prosper aka Mkandaji. Taarifa zinasema kwamba Kibu Denis Prosper mkataba wake unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na ni kwamba baadhi ya viongozi wa Simba bado wanamhitaji ndani ya kikosi hicho cha Simba Sport Club, ila mchezaji mwenyewe Kibu Denis Prosper bado ana mashaka na hajaweka 100% ya kuweza kuongeza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Inasemekana kwamba Kibu Denis Prosper ameweza kupokea ofa zaidi ya tatu zenye mamilioni ya pesa kutoka nje ya Tanzania na kutoka nje ya bara la Afrika, yaani Ulaya. Inasemekana kwamba Kibu Denis Prosper tayari amepokea baadhi ya ofa kutoka timu katika taifa la Norway. Hivyo kilichobaki ni kwamba sasa Kibu Denis ni yeye kuamua kuongeza mkataba ndani ya Simba Sport Club au kuweza kuchangamkia ofa hizo zilizotoka nje ya klabu ya Simba Sport Club. Inasemekana kwamba uongozi wa Simba Sport Club ulikuwa unalazimisha Kibu Denis aweze kuongeza mkataba wake kwa awamu ya kwanza hii, lakini Kibu Denis akawa anazunguka na alikuwa hayupo tayari kuongeza mkataba. Inasemekana zaidi ya miezi 10 iliyopita viongozi wa Simba walikuwa wanataka kumwongezea Kibu Denis mkataba, lakini yeye bado alikuwa anakwepa akisema atasaini. Hivi karibuni ni kwamba klabu ya Simba ilikaa naye mezani na kumuuliza mahitaji anayotaka ili aweze kuongeza mkataba wake ndani ya kikosi hichi. Kibu Denis aliainisha mkataba wake na aliainisha mahitaji muhimu anayotaka ili aweze kuongeza mkataba. Alitaka kwamba mkataba wake ukiongezwa basi awepo mwanasheria wake ili mkataba huo uweze kuongezwa. Wakati Simba imekubaliana na hilo, baadaye pia alihitaji kwamba kabla ya kusaini mkataba wake basi meneja wake pia aweze kuwepo eneo hilo wakati wa kusaini mkataba. Haikuishia hapo, pia akasema anahitajika kaka yake mmoja ambaye anaishi Kigoma awepo ili waweze kusaini mkataba. Basi ikawa ni ngumu, kwa maana ilikuwa kumpata kaka yake aliko Kigoma ilikuwa ni changamoto kidogo kwa muda huo. Inasemekana kwamba Kibu Denis anahitaji kupatiwa mshahara wa zaidi ya milioni 10 ili aweze kusalia ndani ya wekundu hawa wa Msimbazi. Inawezekana kwamba Simba wasipoweza kuzingatia yale mahitaji muhimu anayotaka Kibu Denis kuelekea msimu ujao, basi inaweza ikawa ni pigo lingine kwa Simba Sport Club kumkosa winga huyu machachari wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambaye ana uwezo mkubwa wa kukimbizana na mabeki akiwa uwanjani. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.